Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto umeng'atwa na vampaya. Katika mazingira hayo ya njozi, unaweza ukawa umemwona kiumbe ambaye amefanania na binadamu mwenye meno marefu, au kiumbe yoyote ambaye anakuwa na meno marefu lakini anaishi kwa kunywa damu za binadamu ambao wanakuwa wakiishi ama wako hai kabisa, yaani anawanyonya damu. Huwa ni ishara ya kuweza kutegeka na mitego ya watu ambao wanakufanya wewe kuwa mjinga. Ina maana katika mfumo wa maisha yako, pengine ni watu wako wa karibu, ama ni marafiki, ama ni watu ambao mlikuja mkakosana ama mkaenda kinyume nao, wakakutegea mitego fulani fulani ambayo inakuwa ni ya makusudi, na wakaweza kuingia box, ama tunasema wakafanikiwa kuweza kunasa katika mitego yao. Hivyo inachotakiwa ni wewe kuweza kuwa makini, lakini pia hakikisha unadadisi mazingira yako mapema kabla ya kufanya jambo fulani ama kuingia katika jambo fulani ama kufanyia maamuzi jambo fulani, kwani unaweza ukaingia kirahisi katika mitego ya adui pindi ambapo unakuwa haupo makini. Pia ni vizuri kuweza kumshirikisha Mungu, lakini pia simama na tetea imani yako katika mazingira yote yale. Hii itakufanya kuweza kuwa na msimamo na nguvu ya kuweza kupambana na adui zako ama watu ambao wanakuwa wana nia na lengo la kukuharibia. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na marafiki wasio sahihi. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kuna watu ambao wanaonyesha ya kwamba wako pamoja na wewe ama ni marafiki sahihi kwako, lakini kiuhalisia wanakuzunguka ama wanakwenda kinyume na wewe. Kinachotakiwa pindi ambapo unaona mazingira ya njozi kama hii, basi unachunguza kwa makini ama unaweza kubaini ya kwamba je, ni kweli mko sambamba nao ama mpo pamoja, ama unaishi na watu ambao wako pale kwa ajili ya manufaa yao binafsi, ama tunasema kuweza kujifaidisha wao kupitia wewe. Ni wakati ambao inatakiwa uweze kuwa makini sana, lakini pia kila unachokifanya hakikisha hawaingii moja kwa moja kama unakuwa hauna imani nao, ama tunasema sio watu ambao wanakuwa wakikutakia mema. Hivyo kama kuna mambo ya siri yaweke kuwa siri zako, usiweze kubainisha ama kuweka hadharani siri zako, kwani siku mkigombana zaidi zitatumika siri hizo kama chambo ama kama chachu ya kuhakikisha kwamba wanakuumiza na kukutoa katika mstari. Lakini pia huambatana ishara ya watu kutumia utu wako vibaya. Ina maana watu hawa wanaangalia upole ulionao, unyenyekevu ulionao, ama busara ulizonazo kama ni kitu ambacho wanaweza kupata vitu fulani kutoka kwako. Yaani wanachuma, wewe unatafuta, wewe unapambana kutafuta, wao wanachuma. Hivyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi pindi ambapo unapoona kuna watu ambao wanang'ang'ana zaidi na wewe katika mazingira fulani ama katika hali fulani. Inaweza ikawa ni mazingira ambayo unakuwa na kipato, basi watu hao wanakuwa wakikung'ang'ania ama tunasema wanakuwa beneti sana na wewe. Hivyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako ili aweze kuepusha watu wenye asili za namna hii, kwani watu hawa ni wabaya, wanaweza kukukwamisha katika safari ya ndoto zako, lakini pia katika safari ya malengo yako ambayo umejiwekea katika mfumo wa maisha yako. Muombe Mungu, mshirikishe Mungu, yeye ataweza kukusaidia na kukuinua. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini na watu ambao wanakuzunguka. Pengine unazungukwa na watu ambao hawakutakii mema, ama kuna watu ambao hawako sawa pamoja na wewe, kitu ambacho unakitazamia basi wao wanatazama tofauti. Hivyo inachotakiwa ni kuweza kuwa makini nao, lakini pia hakikisha unajiepusha katika mazingira hayo mapema mno kwa kuchukua tahadhari kubwa na kufanya uchunguzi wa kimya kimya ama wa siri kubaini ni nani ambaye anakuwa sio mwema kwako, ili uweze kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa si mepesi ama marahisi kwa yeye kuweza kuingia katika mfumo wa maisha yako. Kinachotakiwa muombe sana Mungu, lakini pia mshirikishe Mungu katika mambo yako tofauti, ili uweze kuwa na chaguzi sahihi ama chaguzi moja ambayo itakuwa ni ya salama zaidi. Lakini pia ambatana ishara ya kupambana kuweza kuutunza usichana wako. Ina maana kama wewe ni mwanamke, basi umekuwa ukijitahidi sana kuhakikisha kwamba hauruhusu tu mwanaume asiyekuwa na ndoto ama asiyekuwa tayari kuwa na wewe kuweza kuwa na mahusiano na wewe, jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia jambo ambalo ni kubwa sana, kwani hii itakufanya uweze kuwa na usalama mkubwa sana katika mazingira yale ya kupata bahati ama kufanikiwa kupata mwenza ambaye atakuwa akidumu na wewe ama kuishi na wewe miaka mingi. Hivyo endelea kuweza kutunza usichana ulionao na usiupoteze kwa sababu ya tamaa ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya vishawishi, jambo ambalo litakuwa ni baya sana, lakini pia utamuuzi Mwenyezi Mungu. Lakini pia huambatana na ishara ya kutofungwa na mambo ya kingono. Ina maana mazingira hayo ya kingono kwako hayana nafasi, ama tunasema sio mtu wa kushawishika kirahisi kuingia katika mitego ambayo inakuwa ni ya kingono, ambayo inakuwa ikihusisha ngono. Hivyo kwako hata ulagaiwe ama uingiliwe kwa aina yoyote ile ya mazingira fulani fulani, basi ni ngumu kuweza kushawishika na kufanya kitu ambacho kinakuwa ni cha kuudhalilisha mwili wako. Hivyo inatakiwa uweze kuwa na msimamo, lakini pia endelea kutetea mazingira yako ya utu wako, kwa sababu ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi na utaepusha mazingira yale.
Ya tamaa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ambatana ishara ya kuja kwa mahusiano ambayo yanakuwa ni imara. Ina maana katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ya kuweza kujitunza na kupitia vitu ambavyo vinakupa mafunzo tofauti namna gani ya kuweza kuwa na mahusiano thabiti, basi ni kwamba mtu ambaye utampata katika mfumo wa maisha yako atakuwa na wewe, ama tunasema atadumu na wewe kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kinatakiwa, lakini pia kitu ambacho ni kizuri, kwani si vibaya kuwa na mahusiano pindi ambapo muda unakuwa umefika ama wakati umetimia, bali inatakiwa uwe na mahusiano ambayo yatakuwa ni katika hali ya kuweza kutimiza ndoto ama wajibu fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara ya kuwepo kwa jambo ambalo hujalifanya. Kuna mazingira ambayo hujashiriki, kuna vitu ambavyo hujavifanya, lakini kuna mazingira ambayo yanatengenezwa kuonekana ya kwamba wewe umevifanya. Hii inabainisha kwamba watu wao ama mazingira ya watu fulani wanakuwa sio wazuri kwako. Hivyo inatakiwa kuweza kuwa makini, kwa sababu unaposingiziwa kwamba umefanya kitu fulani mradi wao waweze kupata fursa fulani ama kuweza kujikwamua katika mazingira fulani, ni kwamba wewe wanakuingiza katika hatari. Hivyo ukisha baini mapema, ni heri ukaweza kujitenga na watu hao, kwa sababu wanakuwa sio wazuri ama sio wema kwako na hawakutakii mema ama mazuri katika mfumo wa maisha yako. Muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika mambo yako tofauti, ili akuweke mbali na watu kama hawa, kwani wanakuwa hawana jema ama hawana zuri. Lakini pia unatakiwa kuweza kuchukua hatua tofauti mapema mno katika mambo tofauti. Hakikisha kama kuna changamoto ama kuna mambo ambayo yanakuwa yakikusumbua, basi unayapatia utatuzi mapema ama ufumbuzi mapema, ili kuweza kuwa huru dhidi ya vitu tofauti ambavyo unakuwa ukivifanya. Lakini pia hakikisha ya kwamba mazingira yako unayawekea misimamo, lakini pia unakuwa ni mtu makini katika hali ya kuchukua tahadhari kubwa katika mazingira tofauti ambayo yanakuwa ni ya kimajukumu ama ya kikazi. Muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako ili yeye aweze kukutetea, lakini pia akupe njia na mwongozo sahihi wa kuweza kutimiza ndoto zako na malengo ambayo umejiwekea, kwa sababu usipochukua hatua mapema ni kitu ambacho kitakuathiri ama ni kitu ambacho kitakuletea wewe madhara hapo baadaye. Hivyo penye haki simamia haki yako, penye madhaifu hakikisha unaepusha udhaifu. Lakini zaidi ya yote kuwa makini katika mambo tofauti, kwani kuna baadhi ya mambo yanajitokeza kutokana na uzembe fulani ama kitu fulani ambacho hakijafanyika sawa sawa. Hivyo kuwa makini, chukua hatua kubwa, lakini pia angalia misingi na malengo yako ni yapi. Ukiweza kuwa ni mtu wa namna hii, basi ni hakika utakuwa unafahamu ni wapi ambako unakwenda, lakini pia utajua ni nini ambacho kimekuzunguka katika mazingira yako, lakini pia utajua ni wapi uguse ama ni wapi utimize ili kuweza kufikia hatua kubwa za kimaisha ama za kimalengo. Nikushukuru sana kwa time yako, niseme asante sana na Mungu akubariki. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kutana katika tafsiri nyingine. Endelea kuwa pamoja nasi.